Naona wamewekwa kwenye majeneza, yaani wamekufa lakini wanatembea, na mengine ni mapepo majeneza yanayofuatilia kwenye ulimwengu wa roho. Ninaangusha, pokea uponyaji.
Kwa jina la Yesu.
Nasema hakuna kitakachoshikiliwa chako katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mikono zote za kipepo na kipasua, navunja kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Roho za udadisi zinapasua, zinazofuatilia maisha yako.
Kwa jina la Yesu.
Ninatamka anayekaa ndani yako, adhabu ya Mungu iwe juu yako.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Heri ya mwaka mpya, na utakuwa ni mwaka mpya haswa.
Hallelujah.
Naposema mpya, sio kwamba mwaka utaona mpya, ni mambo yako yatakuwa mapya zaidi.
Hallelujah.
Lakini kabla hapo, leo pia uko upako kwa ajili ya ndoa. 2017 ndoa zikasimame.
Hallelujah.
Sawa sawa.
Amen.
Maana shetani waga anawashusha, upendo unapungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inafika mahali mtu hata kutembea na mke wake anamwambia tangulia mbele, mimi nakuja nyuma, anashindwa kumpa mkono. Namna gani? Nataka mambo yakae sawa, nitakuombea yatatokea.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kichwa cha somo, roho saba za Mungu na roho saba za shetani.
Hallelujah.
Kama hujawahi kusikia roho za saba za shetani zipo, leo utazijua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho za Mungu zipo, lakini pia ujue ziko za shetani.
Hallelujah.
Na hizi roho zikikutawala, kama uko upande wa shetani, basi unaongozwa na shetani, lakini wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wameshasikiaga roho za shetani saba za shetani? Sasa utazisikia na utaziona.
Amen.
Utaziona hivi kwa macho. Sawa sawa, Everine. Msifikiri si wajui majina, na wajua. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama sikuiti, na mcho mshukuru Mungu nina neema ya kuwajua majina yenu hata kama hujaniambia.
Hallelujah.
Kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Au upendi?
Napenda.
Lakini wengine wako wanajificha jificha, asinijue, nitakujua tu.
Amen.
Kwa nini sikujue? Basi wewe ni adui. Wewe unataka Mungu asikujue? Atakujua tu.
Amen.
Mpaka mtoto aliyo tumboni mwako namjua, mpaka jina utampa nani?
Hallelujah.
Na kuna mtu mmoja ni mjamzito, lakini yule mtoto kwenye kitovu chake kina matatizo. Mungu atakifungua wakati unaingia kwenye maombi.
Hallelujah.
Yaani tayari mtoto tumboni, kitovu kile kimefungwa kamba nyeupe. Yaani wamemwahi toka tumboni. Ndio maana sisi tunaweka watu wakfu hapa, tunatamka baraka, tunaambia shetani hakuna kusogea.
Hallelujah. Asante Yesu.
Sawa sawa.
Amen.
Hakuna nini?
Kumsogelewa.
Na asogelewi hapa, tuliweka mkono, itaangaliwa fresh.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi kwa neema hiyo.
Basi tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Isaya 11 mstari ule wa pili. Hebu soma mtumishi.
Nitasoma kwa msaada wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Naomba usikilize vizuri.
Na Roho ya Bwana itakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Amen.
Endelea. 3.
Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, Wala hataonya kwa kuyafuata yasikiayo kwa masikio yake.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili neno kusikia, na Roho wa Bwana atakaa juu yake, mmesikia sana.
Hallelujah.
Sasa Mungu katika kazi yake niliwafundisha kuhusu namba 7, si ndio? Jumapili iliyopita.
Ndiyo, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia ujiulize kwa nini leo tunaita pia ni siku ya saba. Ni Mungu amemaliza utimilifu wake katika siku ya saba, sasa tunamwabudu. Bado nitaendelea kufundisha kuhusu namba 7.
Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu tena ametoa roho saba, yani kwa ajili ya kukamilisha kazi yake.
Amen.
Hizi roho saba za Mungu zinakaa ndani ya mtumishi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ili kuongoza kazi yake. Ndio maana unasikia iko roho ya hekima, ufahamu, roho ya shauri, roho ya uweza, roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana.
Hallelujah.
Sasa nataka tuzichambue uzipate kuzielewa.
Hallelujah.
Maana utaambiwa roho ya Bwana, pokea roho ya Bwana, kumbe umepokea roho wa shetani.
Kweli?
Lakini nataka nikufundishe namna gani, na leo nakwenda kuzing'oa, maana kuna watu wanashindwa kufanikiwa kwa sababu ndani yao zipo roho saba za shetani,
Hallelujah.
lakini utazijua ni vipi? Iko roho ya uweza. Mimi ndani yangu iko roho ya uweza, ninasema ufanikiwe na unafanikiwa.
Yes. Hallelujah.
Iko roho ya uweza Mungu aliweka ndani yangu kwa ajili ya kazi yake, ndio maana mimi sina michango.
Kweli?
Lakini ambaye ana roho saba za shetani, yeye lazima atachangisha, maana haifanyi kazi.
Ndio.
Sasa na wewe unaweza kuwa Mkristo, umepita huko pasipo kujijua, ukazipokea hizo roho, unaanza kuchoka, unaanza kulogwa. Ninasema hivi, hizi roho saba za Bwana zilizo juu yangu leo zinatangaza vita na maadui katika maisha yako. Ndio maana Ukristo wako unakauka, ndio maana unakata tamaa, unasema nafanya nini?
Hallelujah.
Hizi roho saba. Iko roho ya ushauri. Hii ni roho ambayo ya Mungu, naanza kuzichambua moja moja. Ilipoingia ndani yako ikakushauri ukaokoka.
Amen.
Unanielewa? Lakini iko roho ya shetani ya kumshauri mtu asiokoke.
Amen.
Sijui mnanielewa?
Amen.
Mnanielewa jamani?
Amen.
Iko roho ya hekima ya shetani, lakini iko pia ya Mungu. Lakini hii mambo ya roho saba ya shetani hamna mtu anajua toka dunia imefunguliwa. Hii neema amenipa, ninakufunulia na utakwenda kufunguka.
Hallelujah. Pigia Bwana Yesu makofi kwa neema yake.
Maana hizi roho saba za Mungu zinapokuwa juu yako zinafanya maisha yako yanakwenda kwa wepesi.
Amen. Hallelujah.
Lakini zikiwa hizi za shetani hazitaitwa za shetani, itaitwa roho ya Bwana.
Kweli?
Umenielewa?
Ndio.
Roho ya hekima, roho ya shauri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaenda kanisani, kwa nini nakataza watu hakuna kunyanyuliwa hapa michango michango? Yuko roho wa ushauri, atakushauri mwenyewe Roho Mtakatifu ili ukabarikiwe mwenyewe. Si kunyanyuliwa kwenye kiti, mama nani baba fulani nyanyuka.
Mm.
Lakini roho ile saba katika mojawapo za ushauri ambazo ni saba za shetani zikiwepo ndani ya mtumishi akizungumza ili mtanyanyuka wote kwenye viti kuleta mbele hapa kama harambee. Kwa hiyo hizo kazi ni roho za shetani.
Kwa jina la Yesu.
Ndio maana watu wamechukia mpaka habari ya makanisa, wamechoka. Hii ni roho saba za shetani. Watu wanasema makanisa yamekuwaje. Nataka nikwambie hivi, umekutana na roho saba za shetani. Roho ya ushauri. Biblia inasema hivi kwa eneo lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakushauri mtumishi wangu, nitakuongoza. Sasa hii kuongoza ndio kusumbua watu. Mama nani leta mchango, we kale umedanganywa wala hutakaa ufanikiwe.
Kweli?
Sio roho wa Bwana huyo, ni roho wa Bwana wa aina nyingine.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unapoingia mahali ambapo wanafanya hivyo, hizo roho zinaingia ndani yako. Sasa badala ya kuwezeshwa, wewe unamalizwa. Sina nguvu, nguvu inapotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama kuna roho ya saba katika saba ya uwezo ya kukulinda, kwa nini watu wanalogwa? Kwa hiyo Mungu hakufanya kazi yake bahatisha, aliweka mipango yake complete ili kwamba wewe upokee sawa sawa, ili kwamba wewe ufanikiwe sawa sawa.
Hallelujah. Amen. Amen.
Ukiomba ujibiwe, ukitaka hivi ufanikiwe. Ndio maana mnashangaa hapa, ziko roho saba za Mungu. Ukiingia hapo unaona mambo hayo, mambo hayo, mambo hayo, mambo hayo, mambo hayo.
Hallelujah. Hallelujah.
Shauri ya hekima ya neno la Mungu iliyofundisha, iko hekima ambayo inaonekana machoni kwa wanadamu ni hekima, lakini mbele ya Mungu ni upumbavu na utaira mtupu.
Kweli.
Wewe ukisoma neno la Mungu linasema nimekupa bure, toa bure. Sasa kama na roho ya huyo ya kushauri toa bure, hachukui hata mia.
Kweli.
Lakini sasa kama na roho ya upande ule, mtaambiwa umekuja na shilingi ngapi bwana nataka. Alafu unaona unamfanyia Mungu. Utasikia kwenye redio, kwenye TV, na roho ya Bwana atakaa. Atakaa kweli wa mashetani. Tuma na kwenye mkurugenzi, utatuma kwa mashetani. Unanielewa?
Amen.
Ukichukia nichukie, lakini mimi nakupenda sana.
Hallelujah.
Mimi siko hapa kwa ajili ya kupooza pooza, nakwambia ukweli.
Amen. Hallelujah.
Siku ile mbinguni utaulizwa, ukusikia? Jamani, huko moto unawasubiri watu. Umewahi kuonaga nailoni inavyoyeyuka hivi nafanya fanya hivi? Huo moto ni mdogo, sijui mwili wako utakuwaje. Mimi nakwambia. Lakini Mungu anakupenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amenituma nikueleze. Sawa sawa.
Hallelujah.
Iko roho ya shauri. Sasa wengine wanasema nimekata shauri siokoki. Sasa mnanielewa?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Bado naendelea.
Amen.
Anasema roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana. Sasa kuna mtu hataki kuokoka, lakini utashangaa kila siku yuko kanisani Jumapili na hajaokoka, anaenda sehemu ambazo kuna miungu. Ile roho ikishaingia ndani yake, mimi nakwambia kumwambia okoke unajisumbua.
Kweli.
Leo zitang'oka. Tanzania zitang'oka, kwenye nyumba yako zitang'oka.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hata mimi iliponiingiliaga, mimi nilikuwa napiga watu waliokoka mabuti, kwenda huko, kwenda huko.
Hallelujah.
Lakini imetoka na mshukuru Mungu.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Ndivyo shetani, na unapozipokea unaambiwa Roho wa Bwana anasema, we mama, haleluya. Oh, asante Bwana Yesu. Na wewe weka madoido basi, maana utalambwa huko. Roho ya Bwana anasema chochea basi.
Bwana anahuzunika kwa sababu hamumtolee.
Tori ya bosoko korokosoko.
Haraboshanda.
Hiyo ni hekima ya shetani. Au ndani unaumia ndani yako, unasema imenenwa, umelambwa.
Kweli.
Hapa ni mahali pa ibada.
Ndio.
Sawa sawa. Mungu yeye si masikini, au sio?
Amen.
Lakini utaupokea umasikini kwa kupatana na roho hizi saba.
Kweli.
Roho Mtakatifu mnamjua, yuko hapo pia, sawa sawa.
Ndio.
Yeye amesema anashuhudia neno la baba yake, Mungu liendelee mbele. Aha. Hebu soma tena, soma Efeso 4:5.
Haleluya.
Tunaendelea.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Amen.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Sasa angalia, Bwana kila mahali anataja Bwana. Cha kuchunguza ni Bwana yupi? Ingia kwenye hizi roho saba. Ha?
Haleluya.
Ubatizo angalia kama ni mmoja. Mmoja ina maana ni pale Yesu alipobatiziwa kama vile akaonyesha njia, au sio?
Kweli.
Haya. Wa kikombe ni mmoja au wa pili?
Wa pili,
Wa kisima ni wangapi? Watano eh?
tatu,
Wa jina la mchungaji wangapi?
wa nne.
Sasa unajiita Mkristo gani wewe?
Kweli.
Ha? Ndio maana mimi sitaki utasikia tunaungana Wakristo kwenda kuombea nchi. Angalia huo umoja kama upo. Hawa wako hivi, hawa wako hivi.
Haupo.
Turudi kwenye Biblia. Neno haliko kama ilivyo, Kristo mmoja, imani moja. Wengine wanaabudu sanamu, wengine Jumamosi, wengine Alhamisi. Ina maana gani? Ndivyo Ukristo unavyoharibika.
Kweli.
Unakwenda kusimama. Bwana mmoja, sikiliza, narudi.
Haleluya.
Imani moja, Ukristo mmoja. Huyu Yesu anasema mmekupa bure, toa bure. Lakini utasikia mtu huyo huyo eti kwa imani ya Kristo moja, we leta hela hapo, Bwana atakufungua, leta kondoo. Rudi kwenye nimekupa bure, toa.
Bure.
Umechukua nini? Makorokocho.
Kweli.
Alafu unaanza kulalamika, mbona nateseka, mbona nateseka. Shetani anakasirika, amefungua mdomo, atawatapika kila aliyeweka roho. Ndio maana watu hawafanikiwi, ndio maana watu wana magundu.
Kwa jina la Yesu. Haleluya.
Nataka yatoke, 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 yatoke.
Kwa jina la Yesu yatoke. Kwa jina la Yesu.
Unajua wanasema watashindana Uweza. Angalia roho saba, mojawapo ni ya Mungu, ya shetani. Kama una uwezo ujue una balance ya shetani. Mimi siwezwagi, wanajipanga wanaporomoka.
Hallelujah.
Wanasema aendi, anakwenda, hafiki, anafika.
Amen. Hallelujah.
Sasa mnanielewa?
Amen.
Kwa hiyo roho saba za Mungu uwe makini sana. Kwanza unaipokea, yani wametuwahi sana kama kaubatizo kwa kikombe kale. Unajua kubatizwa ni kufa na Yesu, kuzikwa. Sasa Mungu yeye si msanii, maana kubatizwa ni kuzikwa hivi. Wewe umemwagiwa maji kichwani, kini umezikwa wewe.
Kweli? Hapana.
Sasa namna gani wewe? Makosa hayako kwako. Jamani, kanisa imeharibika. Kuharibika ni hizi roho saba za shetani pia zinafanya kazi. Imekuwa ni kutafuta pesa, kuiba pesa za watoto wa Mungu tu. Unajua unaweza ukamwona unaongea na mchungaji, kumbe unaongea na shetani.
Kweli?
Unaongea na nabii, kumbe unaongea na mganga wa kienyeji.
Kweli?
Mimi nakwambia, unaweza ukaongea na mwalimu, kumbe unaongea na mwalimu wa kufundisha watu kwenda jehanamu. Lakini anatumia Biblia hii, alisema atatumia jina langu. Sasa watu wanachoka. Unajua unapokuwa tu umeokoka, yani hutakiwi kulogwa kama mimi.
Kweli?
Roho saba za Mungu ziko wapi? Ikiwepo ya uwezo, utafanya biashara inajiwezesha, inakwenda.
Amen.
Hii kanisa iko roho saba ya Mungu Bwana.
Hallelujah.
Roho za Bwana ziko hapa.
Amen.
Maarifa yote kufungua yapo hapa.
Hallelujah.
Uwezo wa kukuponya, kukuinua uko hapa.
Amen.
Hekima iko hapa.
Hallelujah.
Hapa iko chemchem, wewe una shida hapa utapata.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Hapa hakuna matatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka uelewe. Ukristo moja, imani moja. Angalia miujiza. Watu wanatandikana madhabahuni bakora. Pa pa pa. Jamani, madhabahu si sekondari au primary. Hata siku hizi naona serikali zinakataa viboko kwa watoto, si ndio?
Kweli.
Sasa na makanisa yote wanatandika bakora. Pa pa pa. Roho saba hizo hizo zinafanya kazi kwa waganga, zinafanya kazi kanisani, sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hakuna tofauti kati ya mganga, hakuna tofauti kati ya mshirikina, hakuna tofauti. Roho ni moja. Roho saba, roho za maarifa. Ndio maana unasikia watu wanatolewa mawe huku. Nyoka umeiona?
Hapana. Hapana.
Nenda kwa mganga wafanye korokoro korokoro.
Wanafanya.
Sisi tunaomba katika roho. Ndio maana hakuna mtu anajua sura ya pepo hapo.
Hallelujah.
Umeshaona pepo linatembea tembea hivi?
Hakuna.
Yangekuwa yanatembea jamani, watu wangepita wapi?
Kweli.
Ni majitu yanayotisha. Sawa sawa. Wengine mnafahamu napambana nayo kwenye ulimwengu wa roho, mandoto, majitu yanatisha tisha, ndio hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi roho saba za shetani. Shetani na yeye ameweka za kwake. Hivyo hivyo ili kuwavuruga wanadamu, amenituma nikueleze.
Hallelujah.
Haiwezekani wewe una roho ya kumcha Mwenyezi Mungu aliye hai. Ukisoma neno amekataa usiabudu sanamu, lakini unaendelea na sanamu na hizo ibada zinaendelea na jina la Yesu linatajwa. Hizo roho sio za Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Maana Mungu nikwambie si mnafiki. Akisema nimesema, sio kigeugeu.
Kweli.
Fuata hivi, fuata hivi, nenda hivi, nenda hivi.
Amen. Amen.
Kazi yake ameihakikisha. Wewe mwanadamu ni nani wewe umshauri shauri Mungu wewe? Akili yako yenyewe amekupa kachembe kadogo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho ya shauri ya shetani ikishaingia, mtaanza kuandika sadaka. Utakuta pale mwezi fulani ametoa kiasi fulani na mchungaji anakuja kusoma hapa. Hiyo ni roho moja hapo ya saba ya shetani. Sasa ukija ya Mungu yenyewe inamshauri kwamba neno la Mungu linasema mambo ya sadaka ni siri ya mtu.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo roho ikiwa ndani yako hutaki kuokoka, mimi nakwambia utahubiriwa mpaka utakoma. Haingii kichwani.
Kweli.
Na dini ya mamangu na baba yangu. Wewe baba yako unamjua alipoitokea babu yako na mababu, wewe mpokee Bwana Yesu. Yesu sio dini, wala kuleta dini zilikuwepo.
Hallelujah. Ndio. Kweli.
Sasa Bwana anasema na roho Bwana atakaa juu. Wewe usisikie na roho ya Bwana atakaa juu. Iko roho za mashetani. Sasa ya kushauri watu tu Leta hela siku fulani Mungu atakuinua. Hizo ni shetani.
Ya shetani.
Ubatizo ya ukikombe na kadhalika ni ya nani?
Ya shetani.
Aha. Roho ya Mungu mojawapo inasema hivi, kusoma kwenye Biblia. Hizi roho saba ziko kwa ajili ya kuhakikisha neno la Mungu lisimame kama lilivyo, kazi ya Mwenyezi Mungu alivyoipanga.
Amen.
Mimi nimekaa hapa na kuvalia kofia, alafu nakwambia haleluya, haleluya, haleluya. Yaani hapo ujue hakuna roho ya Mungu. Biblia inasema hivi, kichwa cha mwanaume ni utukufu wa Mungu mpaka ushuke.
Hallelujah.
Sasa nakuvalia kofia nini mimi hapa? Nakwambia nini? Tumeambiwa katika roho, mimi nakuingilia na mkuki na rungu, wewe umekuwa nyoka. Ha? Roho yako inakuwa inaongozwa na roho saba za shetani. Utakuwa ni Mkristo tu wa kuishi hivyo hivyo, na siku moja utaenda jehanamu. Nataka uzivue roho saba za Mungu zikanawiri ndani yako.
Hallelujah. Amen.
Sawa sawa, upokee uweza wa kusonga mbele, wa kuinuliwa.
Amen. Hallelujah. Amen.
Maana ukipokea ule uwezo mwingine tena, sababu kama hazijang'olewa kunyanyuka unyanyuki, maana una kibalansi chao.
Kweli.
Una nini?
Kibanzi.
Kibalansi, sio salio.
Kibalansi.
Niseme kisalio labda, maana hata asili wa Kiingereza najua salio, maana katika Afrika nafikiri Tanzania anaongoza kwa kuwa na simu. Kweli unafikiri? Au mnasema maisha mabaya? Kiangalia simu za watu hapa, ikiuzwa basi 4 zinanunuliwa hapa.
Kweli.
Nasema maisha mabaya, angalia simu yako.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho saba. Hizi roho saba. Ukija ukisoma neno la Mungu, mtumishi mfano nimekutuma kwenye kazi yangu, usifikiri utafanya nini? Si ndio?
Ndio.
Ndio maana usikii Nabii Hebron kwenye redio anatuma M-Pesa wanaotaka kusapoti na sapotiwa na Bwana.
Hallelujah.
Hata kama hajakutumia wewe, lakini si kwa kunyanyuliwa ili ubebe baraka zako.
Amen.
Au sio?
Kweli.
Ndio maana usikie hata kwenye TV tuma pesa hapa, tuma. Hayo ni matapeli.
Kweli kabisa.
Kazi yangu mimi si mfanya biashara, ni kukuhubiria neno la Mungu lifanye kazi ndani yako basi.
Hallelujah.
Habari kama nataka niende Iringa atajua mwenyewe, au sio?
Amen.
Anataka niende Madagascar atajua mwenyewe, si nikusumbue wewe.
Kweli.
Imekuwa sasa ni kero, watu wakiambia karibu ibada inaisha, wewe usiondoke hapa, hamna mambo hiyo. Unasikia?
Amen.
Hakuna utaambiwa wamekuja na magari makali wangapi. Wewe hata kama una basikeli, mimi naona basikeli yako ni kali tu bwana. Hata kama unakuja na miguu, mimi naona miguu yako mikali tu bwana.
Amen. Hallelujah.
Hata kama unaona chini, mimi nakuona wewe safi tu.
Amen.
Nataka tutoke kwenye ujinga twende mbele. Nataka utoke kwenye upumbavu uwe na akili.
Hallelujah. Amen.
Hivi roho saba zinapokuwa hata ndani ya mtoto, anakuwa na hekima, anakuwa na akili, anakuwa kichwa. Lakini kwa nini watu wanakuwa F, mikia mikia? Roho saba hazipo.
Kweli.
Roho saba za Mungu zikiwepo juu yako, mimi nakwambia, mganga atasoma sijui anatuma makorokoro majini, atamwambia tunarudi tutauawa. Lakini badala ya kuona pale tunapata mlango tunaenda kuishi. Hey. Nataka leo viburi vya wachawi wanaokuloga vikome.
Amen.
Vikome.
Amen.
Vikome.
Hallelujah.
Roho ya uwezo, yani wanapokuloga, yani ikawamalize.
Amen.
Yale ambayo huwezi kuyafanya kutokee yakatokee.
Hallelujah.
Lakini nataka ujue shetani ana uwezo wake. Mtajuaje? Imeruhusiwa. Wewe unampenda Mungu utapatikana, unamtaka shetani utakwenda vile vile. Mbinguni ulazimishwi, maana moto umewaka hivi unasubiri watu. Kwa hiyo kama unataka ukachomeke mafuta kama kitimoto, tostototosu au popcorn, is up to you. Si unaonaga popcorn hapo pasuka pu pu.
Ndio.
Sasa mwili wa mwanadamu nasikia una mafuta kuliko wa nguruwe, itakuwaje?
Hatari.
Acha hizi roho saba za shetani zikatae. Ndio maana mimi nawaambia watu, acheni kutoa pesa za maombi kunyang'anywa, hizi ni wizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii mambo eti mimi nakuja hapa, Bwana anasema nimekuja na mdomo wangu hivi. Oh Jesus. Jesus.
Nikibadilisha na sauti kama mtu mwenye mafua, mnaona ni Bwana, kumbe fulu tu. Utanyanyuka kwenye kiti wewe.
Kweli.
Iko roho ya shauri ikiwa ndani ya mtumishi, anawamwagia. Mimi nakwambia itakushauri, peleka mpaka magodoro yako, mpaka ng'ombe yako, mpaka masikini wewe. Acha na gari kanisani, ondoka na basi na kidaradara, unasema ni Bwana. Yeah! Wajamaa wanachukua, wanaweka mfukoni, unabaki kusota.
Kweli.
Mungu anataka maisha yako mazuri, mwanamke, mwanaume, mzee. Sawa sawa.
Amen.
Ni wakati wa kukataa haya yaliyochezewa yote, sema sitaki.
Hallelujah.
Na hizi roho saba zilizoiba mambo yako, mimi naenda kuzivunja, na leo utaamuru vitu vyako vije kila mahali, zitoke hizi roho saba za shetani.
Amen.
Roho wa Bwana ajae ndani yako.
Pigie Bwana Yesu makofi kwa neema.
Bwana Yesu asifiwe. Naelewa watoto wa Mungu.
Amen.
Kuna wengine wanasema walali, utalala sasa katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Na kama una matatizo, baada ya ibada sema matatizo yako kwa watumishi. Sisi tuko kikazi hapa, kihuduma, sawa sawa.
Amen.
Nasema mimi niko kihuduma, maana yake neno kikazi ni kipesa zaidi. Mimi niko kihuduma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sio ukaleta matatizo yako, una nauli upati, una kodi ya nyumba upati, upewi hapa.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe uombee mambo ya kiroho usimame.
Amen.
Sawa sawa. Mimi sikukalishi hapa upewe mtumba.
Amen.
Nataka mambo yako inyanyuke, uwe na brain, ufanikiwe.
Hallelujah.
Maana kuna watu wanaonaga anaanza anaenda kutafuta. Mimi hela sikupi. Sikupi. Nikuombee ushike zako.
Hallelujah.
Kabisa.
Kweli.
Za kwako ujue na uchungu zitunze mwenyewe.
Kweli.
Unajua wazee fulani wakichaga mimi unanifurahishaga sana. Anachuma mali yake tajiri, mtoto wa mpya na katafuta ya kwako nawe uone uchungu. Kaangalie. Sio kwamba anamchukia, anataka naye awe fiti. Au sio?
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana watoto hii kitu inaitwa hii rupia. Rupia. Sabuni wanasema ya roho. Jamani, sabuni ya roho ni Bwana Yesu.
Hallelujah.
Hata ukiwa na elfu maisha yanakwenda tu unadunda.
Amen.
Lakini sitaki imani ya kilokole mimi. Kuona pochi imejaa makaratasi zijae. Au sio?
Kweli.
Sitaki kuona imani Bwana nipe kidogo tu nisikukosee. Jamani, wewe unaponungunika unapokosa hela, si umeshamkosea Bwana?
Kweli.
Unajua vitu vingine kwenye Biblia, usiige madhaifu. Yule aliandika nipe kidogo, yeye kama yeye alikuwa na imani hiyo. Wewe unataka kidogo wewe?
Hapana.
Mbona kesho unatafuta unafungua duka saa 11?
Mm.
Ha? Mbona unatafuta kazi yenye mshahara kubwa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nanielewa mtoto wa Mungu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Halafu unapoona mambo fulani yanakuwa magumu sana, nikwambie hapo umeshainuliwa.
Amen.
Kwa hiyo sasa wewe kama ulikuwa unaomba mara moja, omba mara sita.
Hallelujah.
Maana adui anapoona umenyanyuliwa sasa ndio wanashtuka, aisee jamaa naondoka. Sasa wanakaaga tu, Bwana katika majaribu yamezidi, ingia omba.
Amen.
Kama ulikuwa unaomba dakika 10, omba dakika 4. Kama ulikuwa unaomba dakika 1, omba 10. Alafu yani hicho ndio kipindi cha kufurahi. Yani ndio unawafyeka fyeka faster faster.
Hallelujah.
Alafu sasa unakaa kwenye kiti unasonga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona ndoa imenuka, wewe ndio wakati wa kuomba haswa.
Kweli.
Si unajienda kulala sebuleni, acha ujinga wewe.
Mm.
Au unaenda kwenye gari, si ndani. Unamnunia nani? Ndio unamwambia shetani lala hapo.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona hela imekata ujue yani hapa ndio inasumbua sumbua, ujue tayari kwenye ulimwengu wa roho ameshaona mabilioni yanakuja. Kwa hiyo sasa wewe ongeza spidi ya kuomba, wazidi kuwafyeka fyeka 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 fyeka.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuwa na imani, mimi nasota nasota nasota, hutaki kunyanyuliwa.
Amen.
Tatizo watu walishapokea imani ya kilokole.
Kweli.
Nataka kidogo tu basi, hicho ulicho nacho lala nyumbani miaka 2 kama hujadedi wewe. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Roho saba za shetani. Ya ushauri ndio kutachimbwa kisima hapa kanisani, watu wanabatizwa. Hiyo ni roho ya shetani. Alafu unasema unaenda mbinguni. Sijui roho ipi ya Mungu itaangalia jambo gani wewe. Roho ya ushauri itaangalia ulishauriwa ukafuata ubatizo huko ukaacha kufuata wa Mungu, lakini ukaitwa ni wa Mungu. Ndoa watu wanafungiwa na shida. Soma Biblia, watu walibarikiwa. Roho ya ushauri wa Mungu inasema watu wabarikiwe tu. Sasa wewe unachukua na ya shida, shida lazima uzichukue mpaka kwenye kiuno.
Hallelujah. Kweli?
Ndio maana watu wengi kwenye ndoa, habari ya ndoa ikifika miaka 55 imekwisha. Watu wazima wananielewa. Sasa tazama, Ibrahimu alikuwa na miaka 100 lakini alikuwaje? Mama Sara alikuwa na miaka 90 lakini aliweza kuzaa. Sasa hivi tafuta mwanamke wa namna hii, hakuna.
Kweli?
Nataka iwezekane kwako. Nataka miaka yako iwe mingi zaidi.
Hallelujah. Amen.
Kuna watu wanasema mimi 60 mwisho, mimi nataka ugonge 95.
Amen.
Hata ikibidi 100 ugonge 120.
Hallelujah.
Si kusema tu wazungu wanakula vizuri. Kwani unakula matakataka?
Hapana.
Watu walikula mtama wakawa na afya. Au nataka tu mayai na huyu ndege anafanya kukuru kukuru kukuru. Maana kupitia ndege huyu wengi wamenaswa kwenye dhambi.
Kweli?
Sijui ana nini. Mchumba twende ukale chipsi kuku. Wali kuku. Masikini hata nyumbani kumbe amuonagi, yeye ni kuku tu. Nipatie mapaja, mapaja. Haleluya.
Amen.
Tunaongea, tunafundishana.
Hallelujah.
Nataka ufanikiwe.
Amen.
Lakini sikiliza nikuelekeze. Kama una hizo roho, mimi nakwambia kufanikiwa kwako ni shida. Natakiwa ukiomba tu mambo yanakwenda. Lakini zinapatikana wapi? Kwenye mapango. Unaweza ukasikia ni mkutano wa ajabu. Sasa sijui wanakuja uchi, mimi sijui. Maajabu, maajabu gani? Ndio hii ya kudondosha watu. Dondoka dondoka. Wanakuja na mawigi. Wewe uliona wakati wanavaa mawigi?
Hapana.
Hekima hizo. Itafanywa jina la Bwana, haleluya, haleluya. Roho saba hizo zinafanya kazi. Wewe unalala, amka. Amka wewe. Alafu ulikuwa wapi wewe? Siku nyingi sijakuona. Uongo.
Kweli.
Sasa hata kama unakaa kule nyuma na wajua. Katika rekodi yangu nikiomba kwenye ulimwengu wa roho naona hii hayupo, huyu hayupo, huyu yuko wapi huyu? Huyu yuko wapi huyu? Au upendi nikufuatilie hivyo? Mimi sikupigii simu na kuombea mambo yako yanyoke.
Tunapenda.
Hata kama bwana wako mume wako hajaokoka, wewe uko hapo, mimi nawaombea wote.
Hallelujah.
Nataka mbadilike, nataka mfanikiwe, maana shetani ni mbaya, anawawazia mabaya.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
Roho saba za Mungu zinawazia mazuri. Uko tayari kuzipokea roho saba za Mungu?
Hallelujah. Amen.
Hey! Uko tayari roho saba za shetani zitoke ndani yako?
Amen.
Sasa ndio mtu mzima unaenda kubarikiwa wewe ukiwa mtu mzima. Roho saba za shetani hizo zinamshauri huduma, msibarikiwe mkiwa wadogo mkabarikiwe watu wazima.
Kweli?
Alafu na roho wa Bwana atakaa juu yenu. Kweli ziko za Bwana muongo zinafanya kazi, zinasambaa, zinajenga ufalme wake, zinauinua. Alafu naona jina na wewe ni mmoja wa kwenda mbinguni. Oh, toka huko katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imekuwa ni kero, uongo tu, tapeli. Watu wakimwona nabii wanamuona kama sijui ni mtukufu fulani. Aya, mtukufu ni Mungu peke yake.
Hallelujah.
Yeye nabii anuki mdomo, anuki mdomo, anuki kikwapa.
Ananuka. Ananuka.
Sasa ni mtukufu kuliko Mungu?
Hapana.
Hana tofauti na wewe, nimekupa ufahamu.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Ni neema tu Mungu ametaka amtumie. Sawa sawa.
Amen.
Sasa mambo ya kumwita nabii Mungu wacha. Huyu anajiita Mungu ni kipepe tu huyo. Pepo huyo. Alafu naambiwa Bwana yu Bwana. Horia bo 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 bo. Sasa hiyo anasubiri mapatina. Mashetani haya.
Kweli.
Itakaa ni redio inapiga inapiga, inakwambia utakuta ile redio ikiwa na ule roho wa kushauri, mtashauriwa, inakushauri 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 mpaka inakulingia na wewe ndani yako, unaona huyo na wewe umeenda pangoni.
Kweli.
Ubadala wewe umeshaona nuru, utaki kwenda kwenye nuru, inakushauri unarudi tena nyuma, unarudi nyuma, inarudi nyuma, unarudi nyuma. Sio unarudi hivi kwenye matapishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kushangaa hawa watu yani hawaoni yani matapishi, lakini wanaenda tu. Hiyo roho ivunjwe.
Kwa jina la Yesu.
Vunja hiyo roho.
Haleluya.
Itoke, inamshauri, imemcontrol. Roho wa Bwana akiwa ndani yako, mimi nakwambia utamwabudu Mungu kwa huru na haki.
Amen. Kweli.
Unakaa kwenye kiti, hakuna kuambiwa mama fulani, hakuna sijui kupewa huduma kama hujatoa hela ubarikiwi, sijui nini, karakara karakara, matakataka matupu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho ya Bwana, wewe una ya shetani ya Mungu.
Ya Mungu.
Masalio hayapo, yameshatolewa.
Yapo. Yapo.
Makosa si ya kwako, wala usijilaumu. Wako ndumina kuwili sasa hivi wa kiroho. Mipango yao wanaoifanya wakiwa na roho wa Bwana wao ni kazi ya kuharibu watoto wa Mungu na kupindua maisha, kuiba nyota.
Kweli. Ndio.
Sawa sawa. Haiwezekani. Unasikia kanga inauzwa 300,000 eti upako huo. Maji nusu lita yanaombewa 300,000, 500,000. Hivi Mungu huyu ni mlanguzi jamani?
Hapana.
Ha, yana nini? Yana mapepo.
Uchawi.
Ha? Huyu roho akijaa kwenye madhabahu analiendesha kanisa anavyotaka. Mkiingia wao umekaa. Ndio maana unasikia sehemu nyingine watu wanaenda kwenye maombi, watu wanabilingita chini wote, lakini Wakongo unakuta mwenye kile kiroho unakutaga amesimama tu, tia dondoki. Hujawahi kuona?
Kweli.
Uongo?
Kweli.
Nani hajawahi kudondoka sehemu hizo ambazo ameshafika? Mbona kimya? Si unaona watu wanadondoka tu kama kuku, turuturu.
Kweli.
Sasa wanapodondoka wanachukuliwaga wote. Alafu wanawekwa store msukule. Unaona mtu anatembea tu, hata chakula maisha yake yanaharibika, lakini anaendelea kukaa tu. Anaweza akawa anakaa nyumbani kwa mtu anasafisha magari. Anaweza akafanya msukule kwenye ulimwengu wa roho, anashuhudia watu. Au anakaa kwenye redio, kwenye TV au saa ya kipindi. Unaweza ukaangalia kipindi kwenye redio au TV au ukitoka hapo kichwa kinauma. Nani ameshaona hii kitu? Kichwa kikauma kabisa. Mwenye akili amejua.
Amen.
Wewe unaweza kuona unamsikiza Mungu, unasikia shetani.
Kweli.
Haya, unatoa sadaka yako. Hapo mnasema inanena. Ziko sehemu yenye Mungu kweli inanena. Lakini hii sehemu nyingine ambayo unatoa toka umezaliwa haineni, yani hakuna silaha kubwa kama sadaka, mimi nakwambia.
Kweli.
Toka umezaliwa sadaka, sadaka, sadaka tunatoa. Tuko watoto wadogo tunapewa, lakini tunalogwa. Kazi hazipatikani, biashara inayumba, sadaka hii inanena wapi? Sasa mahali ambapo kuna roho saba shetani, hamna uwezo wa sadaka kuongea, ni bubu. Ni nini?
Kweli. Bubu.
Na itakuwa bubu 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 kweli. Sasa mnanielewa? Ngapi mnanielewa? Kwa hiyo hizi roho za kukataa na kuzipiga, hautazipiga kwa rungu katika ulimwengu wa roho.
Amen.
We roho saba wa shetani toka, roho ya ushauri wa uweza toka.
Kwa jina la Yesu.
Sawa sawa.
Amen.
Ndio maana mtu anakataa nuru, unashangaa narudi gizani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi roho zikikufuata wewe utashangaa unaenda kwa mganga. Hii roho umeokoka ikiwa ndani yako utakuwa unatapeli tapeli tu watu hapa. Huoni aibu, una hofu ya Mungu. Ase, kwanza mimi nitakamata matapeli sasa hapa.
Kweli.
Mimi nawaambia kweli mwaka huu mambo ya ajabu ajabu mimi nakutaja hapa na kuita, na ninapokuuliza utasema kabisa nimefanya, wala useme uongo.
Amen.
Aya. Watu wengine wanaangalia vipochi vimekaje, anajifanya ameokoka kumbe anacheki cheki pochi tu. Ole wako. Ole wako. Mwaka huu asiye na kukamata pepe kabisa tena. Utajisema ninasema na polisi mchukue. Lakini polisi mwacheni, yaishie hapa hapa amepita.
Haleluya.
Taki mimi mambo ya ajabu ajabu.
Amen.
Ni kalamu umekaa, Hapo mtu aguse, mimi nasema hivi, ho wataitambua.
Amen.
Atafanyaje? Mimi si unajua nikisema na kitu chako nasema ole wake mtu atakayenyanyua kuanzia sasa.
Amen.
Haki yako ole wake ambaye atakayeigusa tena.
Hallelujah.
Nasema ole wake. Wewe hivyo vita niachie mimi.
Hallelujah. Amen.
Niachie mimi.
Amen.
Mimi nitapambana nao. Hata gauni yako mtu aibe kwenye kanga, atabaki hapo hapo kwenye kanga atoke. Ala.
Hallelujah. Asante Yesu.
Hata cheo chako mbea na kifuatafuata tu, mimi nakwambia atabaki kuwa mbea tu. Wanakusemea atabaki, yani nasema hivi mdomo wangu anasema nilimsemea fulani, nilimsemea fulani, hivyo hivyo ili akome. Ninaamuru na inakuwa katika jina la Yesu.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu.
Mambo ya kusema mimi nachukiwa. Wewe umeshajua hizo roho zitoke.
Amen.
Hamna mtu kuchukiwa hapa bwana. Iko roho ya Mungu ya upendo.
Hallelujah. Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Ninawatia moyo msiogope. Mungu amewaandalia mambo ya makubwa sana kwako wewe.
Amen.
Lakini ni wewe mwenyewe kuamua. Mimi siwezi kukulazimisha uwe na gorofa wakati unataka double room.
Kweli?
Sijui umeelewa.
Amen.
Maono yako yafufuke.
Amen.
Watu wanafikiri vitu vidogo vidogo, vidogo vidogo tu. Vidogo vidogo tu. Sababu ya nini? Bwana unipe kidogo nisije nikakukosea. Hicho kidogo chenyewe ulichonacho unaiba, auibi kodi, aulipi kodi. Inakufanya maisha unasumbua sumbua, hata kulipa luku kwenye nyumba leo unadanganya danganya. Sababu ya kusema nipe kidogo tu. Uongo.
Kweli?
Makosa si ya kwako. Nataka unyanyuke.
Hallelujah.
Lakini tatizo ukiwa na hii roho hizi saba za shetani, wenzako wananyanyuka, wewe unarudi nyuma. Wanafanyaje? Na ukiona mtu anakurudisha nyuma, wewe sema nakupiga teke katika jina, mimi nasonga mbele.
Amen.
Wewe wana wa Israeli wametoka kwa Farao. Waliokumbuka kurudi kwa Farao walikuwa na hiyo roho za bwana mwingine. Aisee, tumerudia matango yetu kule tena tumetoka. Si ndio?
Ndio.
Wakawa wanamnurukia nani? Musa, si ndio?
Ndio.
Ni hizo roho. Lakini walisahau kwamba wanakwenda mahali pazuri zaidi.
Kweli?
Sasa na wewe umesahau kwamba Mungu amekuandalia mahali pazuri zaidi. Shida ni wewe hutaki kuachana na hayo. Hayo mengine ya adui yayo Mungu atahusika nayo. Lakini haya mambo ya hii roho ninakataa, ninakataa, ninakataa. Zitoke, zitoke, zitoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwekewa roho wewe kama ni shemasi, mimi nakwambia hii ya ushauri, utagonga mpaka nyumbani kwa waumini kukusanya hela za mchango. Utaamka saa 12 na kitabu. Huyo huyo huyo. Unaona unamfanyia Bwana, yeye unamfanyia Bwana mwenye roho saba za shetani. Haleluya.
Amen.
Sasa pokea roho ya kumcha Mungu wa kweli, utakuwa na hofu na Mungu.
Hallelujah.
Na hiyo roho ikiwa ndani yako itakuongoza pale alipo Mwenyezi Mungu wa kweli.
Kweli?
Lakini ikiwa pia moja wapo hizo saba ambayo kama ni ya shetani, mimi nakwambia itakuongoza kwenye masanamu, mabatizo ya kikombe, kwenye maharambee, mamichango michango, hayo ni ya kukataa. Maana Mungu amesema nyumba yake sio nyumba ya biashara.
Kwa jina la Yesu.
Yesu alikuwa na roho saba, alipoingia kwenye hekalu akakuta mambo yanafanyika, akatoa toa toka toka toka, na mimi nasema toka toka toka.
Kwa jina la Yesu.
Hekalu ni wewe, ni mwili wako, zinakaa zinaishi, alafu zinamzuia Mwenyezi Mungu kuingia.
Amen. Hallelujah.
Wewe unamuona Mungu mwingine, Bwana mwizi huyo. Haleluya.
Amen.
Hey! Unabaki kusema ninasimama na neno hili, utasimama wapi? Wewe unasali madhabahu ya waizi, majangili, washirikina, wachawi, wamejiita, wanatoa watu mawe huku. Wewe mawe umeyaona hayo? Hey! Watu wanatoa huduma ya kiroho kwa kuuza. Hawa ni waganga ndio wanatoaga kwa kuuza, wanasema Mungu amesema. Sasa hata mganga anasema Mungu amesema. Rudi kwenye neno, naye Mungu ni Mungu na shetani Mungu. Mungu anasema nimekupa bure, toa bure. Hizi roho saba zilishauri watu wakaenda kunywa vikombe, wakasahau kwamba Mungu amesema nimekupa bure, toa bure, lakini wakatumia jina la Bwana hilo hilo, uongo.
Kweli? Kweli?
Na zikashauri watu wakaenda kunywa vikombe. Wakashauriwa ndani yao mtu 500 wajanja ambao wenye Roho Mtakatifu waligoma kwenda kunywa.
Amen.
Zina roho ikashauri hata taifa, ikashauri hata dunia, inaenda jehanamu. Kama ilivyoenda kwenye vikombe, walikwenda jehanamu.
Kweli.
Uongo?
Kweli.
Zinashauri he. Sasa mkashangaa kwamba viongozi wa kanisa ndio wanaanza kushauri kujenga mabarabara, wanaanza kwenda kule, Mungu ametenda, ni Bwana wa mashetani ndiye ametenda.
Ndio.
Waulize wapi Mungu amesema leta pesa fulani wewe. Afu 500 tu. Ukiangalia ina alama ya nyoka.
Kweli.
Ha? Akienda mzungu anaambiwa atoe dola moja. Dola moja yenyewe ina alama ya vitu vya kichawi uchawi ukiangalia kule. Wanaojua dola. Ha? Nyoka ni mnyama mzuri.
Hapana.
Hii ni hatari. Hata taifa unakuta naweka pesa alama ya nyoka. Huyu mnyama amelaaniwa, ni maagano.
Ndio.
Mungu afungue dunia ijue.
Amen.
Sawa sawa.
Hallelujah.
Wewe unapoitoa kupitia sadaka yako uliyoitoa, ndio umeingia kwa mashetani, umeshikiliwa, inanena, inakushikilia. Oh, na kikombe watakitapika tu. Mimi sijatumwa hapa kuremba, ninaweka peupe peupe.
Hallelujah. Amen.
Nchi ikaingia kwenye aibu. Oh, Tanzania imepatikana dawa ya donda ndugu sijui ya ukimwi. Hamna kitu.
Kweli.
Au kuona marais na wenyewe wanakwenda.
Tumeona.
Sasa kanisa kwanza lilikuwa la kwanza, si ndio?
Ndio.
Uongo?
Kweli.
Sasa ili kanisa linapeleka nchi pazuri au pabaya?
Pabaya.
Kanisa la Yesu linapeleka watu pazuri. Sasa usikilize uende pazuri.
Amen. Hallelujah.
Zikikaa ndani ya maisha yako, baraka zako zitakuwa mbaya, afya yako itakuwa mbaya, familia yako itakuwa mbaya, wokovu wako utakuwa mbaya.
Kweli. Kabisa.
Haya, unasema tutakula mema ya nchi, utakula mabaya ya nchi mpaka ukome. Kwa nini mimi tu? Kwa nini mimi tu? Yatoke. Wengine wanasema huyu Hebron. Jamaa mmoja akasema baba yake Hebron atakuwa tajiri sana, anampa hela. Huyu alipi hata 100. Mbona achangishi? Kuna mahali anamfadhili. Mimi sina mfadhili. Roho saba za Mungu zinapiga kazi.
Hallelujah.
Wakijipanga juu yangu ninawategua.
Amen.
Na leo ninawategua.
Amen.
Kama mpira nilikuwa najua kupiga chenga na kutegua nilikuwa nategua. Sasa kiroho nitawategua ni chonjo.
Hallelujah.
Sema zitoke ndani yangu.
Zitoke ndani yangu kwa jina la Yesu.
Hey, kiingia roho ya ushauri. Tasikia kuna tamasha alafu kiingilio ni hela mnatoa. Mimi nakwambia hakuna mahali unatoa hela kumvuta Yesu. Hiyo roho ikishaingia ndani nasema wanaenda kutoa mchango pale kiingilio mlangoni. Hamwendi kumuona Yesu. Hata hiyo nyimbo ni makelele mbele ya Mungu, kwanza ni hasira.
Kweli.
Unajua Mungu anakasirika mpaka ananuna. Lazima nikwambie, hakunijulisha ananuna, hakunijulisha anakasirika ili ninyamaze. Nikwambie wewe.
Amen.
Mwanao ameshabebwa na msalaba. Ha, naona nao shingoni. Takoma. Yesu si msalaba.
Kweli.
Kama yeye ni msalaba, wacheo wasingekuwa na kanyaga makaburini.
Ndio.
Lakini wengi hata hapa mmeshaenda makaburini. Wakati mnaloga, mnafanywa sijui mambo mpate mali na kadhalika. Huyo Yesu kama angekuwa angekupasua pasua hapo.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kuogopa, simama imara.
Hallelujah.
Niliitwa na Mungu nikiwa peke yangu. Hakuna mtumishi amesoma chuo yote. Roho za Mungu saba zimefanya kazi hii. Na zitaendelea kufanya kazi hii milele na milele, kuhakikisha kazi yake inatimia, kuhakikisha lengo lake linatimia.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Sasa na wewe nakutia moyo, watu wamenyanyuliwa, uchumi umekata, na wanaanza kulala nyumbani. Omba mara 100 sasa.
Amen.
Unajua unapoona vita vimechangamka, na wewe changamka zaidi ili wafike.
Hallelujah.
Vita vya Idi Amin hapo vingekuwa vinapigwa leo, kesho havipigwi, vingeisha mpaka leo.
Hapana.
Lakini walipoongeza mashambulizi Uganda, Idi Amin, Tanzania yenyewe kaongeza, wakamaliza.
Wakamaliza.
Wangekuwa wanapiga ti ti ti, wanakaa kesho, nakwambia mpaka ungekuta vita vijaisha, kuna shida.
Kweli.
Marekani ilipokuwa ikipigana na Iraki, si ilikuwa vita vinapamba na yeye analambwa. Hajalambwa?
Amelambwa.
Sasa Saddam alikuwa analamba, anawalipua, si ndio?
Ndio.
Lakini Marekani angekuwa naye anakaa tu anavumilia maumivu, ingekuwaje? Na yeye akaongeza zaidi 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 zaidi. Haya, vita vijaisha.
Viliisha.
Sasa Namna gani? Ongeza maombi ya vita.
Amen.
Kama unataka kufanikiwa, ongeza maombi ya vita.
Hallelujah.
Wewe ukisema tu hivi inakuwa sawa sawa.
Amen.
Palipo wewe kama unajua kunaweza kuwa mjinga, ukipigwa kofi tu unakaa tu. Lile neno unasema ukinipiga cha kushoto nigeuze na kulia. Acha hiyo mambo kwenye ulimwengu wa roho, dunda.
Hallelujah.
Dunda.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema kwenye Efeso kwamba kuna vita. Sasa unapigwa na ngii, unavutwa mpaka kitandani, ngii wananing'ata, nimewachia Bwana. Lazima uwe, nikwambie, ukitaka kufanikiwa kiroho, lazima uwe mbabe kwenye ulimwengu wa roho.
Kweli
Uwe mbabe si kimwili, kwenye ulimwengu wa nini?
wa roho.
Mbabe hata kimwili akipita tu hivi asema napita mbali tu. Na nataka wapite huko. Majini kije ipite huko. Si ubabe wa kunyanyua nondo. Soma neno, jazwa nguvu za Mungu na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini aniso na wabonda, nawe bonda.
Hallelujah.
Maana hapa shetani anataka dunia iharibike, anataka maisha yako yaharibike, akishirikiana na mawakala wake. Mawakala wake ni waganga wa kienyeji, ni wachawi, ni majini, lakini pia kuna mawakala wake wanadamu, kama wenye roho saba za shetani, wanaenda kinyume na Mungu. Sijui leta hela ndio nakufungua na, au ni mawakala wa shetani.
Kweli.
Mnanielewa?
Amen.
Kama mchungaji yeye ni wakala wa Mungu, hata siku moja usikie anafanya harambee, hawezi kuambia leta hela Bwana ndo anasema. Huyo ujue ni roho wa Bwana wa shetani.
Kweli.
Kama ni roho wa Bwana wa Mungu, hawezi kuambia nyie mliokaa mbele ndio toeni hela hapa ndio mtabarikiwa. Alafu zina walivyo makini naangaliwa kwanza kiasi gani. We. Sawa sawa. Oh, asante Bwana. Kumbe jero yako ndio inaambiwa asante umjinga kaleta.
Amen.
Sikubali kuwa mjinga. Utasoma Biblia sana, utasoma mistari sana, lakini unachojua kweli Biblia inasema hivyo, lakini ni roho nyingine.
Kweli
Utazijuaje? Kwa matendo yao.
yao.
Mungu sio ombaomba jamani. Hii roho ya ushauri, minara yetu tunajenga. Tuma. Wangapi wametuma 500? Huyu kwenye redio tunamtumia MCMCM, pesa yake imefika. Ubarikiwe. Ndio mambo gani haya? Alafu unaona ni Bwana. Ni wanichukie, Mungu ameniweka hapa Tanzania, hakuna atakayenitoa hapa Tanzania.
Hallelujah.
Nitasema kweli, hii ardhi ni ya kwake, ndiyo ameniweka hapa.
Hallelujah. Amen. Amen.
Na hata kabla hajaniumba, unajua mtu kabla hajakuja hapa duniani ulishaumbwa huko huko, una majukumu unafanya. Kwa hiyo unaamuriwa sasa shuka.
Amen.
Kama Yesu aliambiwa shuka. Mimi kazi ya kumtumikia Mungu sijaanza leo, nilianza kabla ya kuingia kwenye tumbo la mama yangu na baba yangu kuletwa hapa duniani. Ile ni mwili ilitumika tu, nafsi yangu ikaambiwa ingia pale.
Amen.
Sasa ni wakati wa kumtumikia Mungu hapa duniani.
Amen. Hallelujah.
Na wewe sasa umekuja na baraka zako kutoka mbinguni. Ziko wapi? Manyanyaso, magandamizo, maonevu, malalamiko.
Kweli.
Watu wamebaki kulialia tu. Sikulaumu unayelialia, umebondwa. Umefanyaje?
Mebondo.
Lakini kichapo kiko kwao. Kiko.
Wow.
Unakuta mtu ananyongwa usiku, akishaachiwa, namwachia Bwana. Sema na kurudishia mwenyewe katika jina la Yesu.
Amen.
Au sio? Simama imara. Miaka yako na baraka zako zimepotea muda mrefu. Kwa nini? Zimekwenda wapi? Wewe unashika na Biblia yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna ahadi za Mungu ziko hapa, ni katiba yako, lakini wewe una roho saba za uwezo wa shetani. Unampenda Mungu lakini hujui ni roho gani inafanya kazi ndani yako. Utazijuaje? Zichunguze.
Amen.
Zifanyaje?
Jichunguze.
Sasa si mmeshafundishwa vingi, mmeelewa?
Amen.
Na ukiwa umepokea baraka za hizo roho saba, maana zenyewe zinaweza kukufanisha, lakini kwa malengo. Mpaka hapa unafinywa, mpaka hapa unafinywa. Ndio maana mganga anamsaidia mtu mambo yanaenda afu anayafinya na kupigia simu, wewe nimeona utafanikiwa, njoo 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 njoo. Hakuna roho ya hofu hapa.
Roho ya ujasiri.
Haleluya.
Hakuna roho mbaya kama kutokujiamini.
Kweli.
Hakuna roho mbaya kama uoga. Ni sawasawa na mtu asiyejiamini akiingia kwenye mtihani anafeli, maana ni mbumbumbu, uongo.
Kweli.
Wakati wako wa kujiandaa ni sasa, ili baraka zako uzibebe kiroho na kimwili.
Haleluya.
Ninaomba simama, sema: Bwana Yesu, ninaomba rehema, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua au kutokujua.
Bwana Yesu, naomba rehema, naomba unisamehe dhambi zangu
Ninamkataa shetani na mambo yake yote. Ee Bwana Yesu, nakuomba uniondolee hizi roho saba za shetani, potea
kwa jina la Yesu,
kwenye nafsi yangu, kwenye moyo wangu, katika jina la Yesu.
kwenye moyo wangu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, nakuomba unitawale na mimi sasa zile baraka ambazo ziko kwenye Biblia na neno lako zikatimie ndani yangu na uzima, na wewe ukawe Bwana wangu wa kweli, ambaye Roho Mtakatifu wa Mungu Baba mbinguni ndiye ayashuhudiaye hayo, yakatokee kwangu katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, nakuomba unitawale na mimi zile baraka ambazo ziko kwenye na neno lako na wa kweli